Kwa lolote lile. Lakini kama utaamua kuishi na mimi, basi maisha yako yote yatabadilika. Utaendesha magari makali, utavaa nguo nzuri, utakuwa na nyumba nzuri, watoto zako wataishi katika maisha ambayo hawajawahi kuyategemea kabisa.
Kasongo anafurahi sana kusikia mipango ya Simoni. Sasa kufurahi kwake haimaanishi kwamba amekubaliana na yeye. Anafurahi tu kwa vile anaona ni kama Simoni anarahisisha maisha tu kirahisi rahisi, kana kwamba anataka aweze kumpatia pesa ambazo atajenga nyumba alafu kisha ataenjoy na kuwafaidisha familia zake, kitu ambacho kwa upande wa Simoni nikiona kama vile ni rahisi sana. Sasa je, unafahamu ni nini ambacho kinakwenda kutokea hapo? Basi nikualike moja kwa moja, nikualike. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nitakujuza juu ya kile kinachokwenda kufuata, hususa ni kwa upande mzima wa Kasongo kwamba je, amekubali au amekataa? Je, yupo upande gani? Hayo yote nitakufahamisha. Kisha msingi tu hakikisha unakuwa na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, kama tulivyoona kimbembe alichokutana nacho yule ambaye wale ambao waliambiwa na Balamadi waende kule, ameweza kupaishwa juu, akarushwa juu, akapigwa huku, akapigwa huku, kulia, kushoto, magharibi, mawapi wapi, kote huko akadundwa dundwa kinoma noma, alafu kisha akarudishwa aweze kukimbia. Kwa hivyo hapo ni kazi nzito kinoma noma. Sasa hapo sasa ni kama watarudia tena. Je, watarudia? Lakini sasa kitu ambacho hujui kwa sasa hivi, wanaanza kupanga mipango mipya kabisa waweze kuhakikisha waone namna gani ambavyo wataanza sasa kuweza kumrudia Kasongo, yani waweze kuhakikisha Kasongo wanatafuta njia ya kuweza kumtafutia njia ambayo ni rahisi sana, hasa kuweza kuhakikisha wanamudu kirahisi. Japokuwa mpango huo ni mpango mgumu sana, tofauti na namna ambavyo wanavyowaza, kitu ambacho kwa sasa hivi ni vita nzito sana. Sasa kitu cha kipekee ambacho natokea kuvutiwa nacho ni pamoja na kuweza kuzikubali hizo nguvu na kutaka waweze kuzichukua. Hapo ndipo pekee ambapo mambo huwa yanachanganya na wanajikuta wanafeli kinoma noma. Tukiachana huko, turejee kule nyumbani kwa Odo. Sasa ni asubuhi na mapema, Odo ameamua kwenda kule, kitu ambacho alikuwa hafahamu kabisa, alikuwa hajui kama kwa upande mzima wa Misondo kama ameshakwisha kupona. Kwa hivyo hicho ndicho kitu cha kipekee sana ambacho kwa upande wake binafsi alikuwa hakifahamu kama kwa upande wa Misondo ameshakwisha kupona. Kwa hivyo Odo kamwacha aongewe, alafu kisha akamwambia kwamba mimi namwachia Mungu, yeye ndiye atakayemponya, kitu ambacho kwa upande wa huyu ambaye ni Odo kimemshtua sana na akawaza vitu vingi sana, na mwisho wa siku akaona ni kama kwa upande mzima wa Odo, kwa upande mzima wa Mama Misondo ametumia ni kama vile kuna kitu ambacho ameweza kukitumia hasa kwa upande mzima wa namna jinsi mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo anahisi ni kama Odo kamzidi nguvu, kitu ambacho hajui kabisa kumbe Kasongo ndiye aliyekuja kutoa msaada. Hapo ndipo kazi ilipo. Sasa hapo ndipo ambapo movie mpya inaanza, hasa kuweza kuhakikisha wanapanga mpango wa kuweza kujua kwamba imekuwaje kuwaje hadi kwa upande mzima wa Misondo akapona. Hapo ndipo kazi inapokuja. Lakini kiukweli kwa upande mzima wa Odo imemuuma sana kinomanoma, yani hakutarajia kama ataweza kumuona hasa kwa upande mzima wa Misondo kama atakuwa katika hali ile. Alijua sasa hapo amemkomesha kabisa, ndo akamfunga, ni mtu yote hawezi akamponya, kitu ambacho kwa sasa hivi kimemfanya arudishe majeshi nyuma. Sasa kumbuka, tamaa zake ni kuweza kuhakikisha anazichukua zile nguvu za Misondo, kitu ambacho anataka aweze kuchukua zile nguvu aweze kumpatia mtoto wake Cheupe, kitu ambacho ni kigumu sana hasa kwa upande wa namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo hii amejikuta akipata matatizo makubwa sana hasa kwa mtoto wake, bado hali yake haijarejea vizuri, hasa kwa upande mzima wa macho yake bado hajapata nafasi ya kuweza kuona vizuri. Kwa hivyo hii inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inakuja kuibuka na kuweza kusababisha mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli na vitu viwe vipya na mambo yaweze kuwa mengi kinoma noma. Basi na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia kama nilivyokujuza tu, endelea kuwa na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo kabisa. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa tukiachana upande huu, tuelekee upande mwingine, hasa kwa upande mzima wa jinsi ambavyo kwa upande mzima wa namna ambayo Wambura mzee mwenyewe Simoni Wambura alivyokuwa akiongea na Newlat wakipanga mipango. Mipango yao sawa ni mizuri. Kiukweli ni kwamba kama kuna dogo ambaye anaweza kuona mbele, yani anajua kipi ambacho kinachoenda kutokea, Manake hasa kwa kubeti, basi hapo mnaweza mkafaidika sana. Na hapo ili kumuonyeshea Muhindi kwamba nyinyi wababe, mnakuwa mnaweka zile nani correct score. Correct score maana yake inakuwa ni mechi itaisha kwa goli ngapi. Kwa mfano mechi itaisha kwa 2-1. Kwa hivyo ukiweka hiyo inakuwa na odds nyingi sana, odds nyingi kinoma noma. Kwa hivyo moja kwa moja mnaweza mkamla sana. Sasa hiyo mipango yake anahisi ni rahisi kama anavyofikiria. Ingekuwa ndio hivyo, tungekuwa tunakesha kwa waganga sana. Yaani waganga wangekuwa na uwezo wa kuweza kutabiri mechi, basi tungekuwa tunatoboa sana, maisha yangekuwa ni marahisi. Na hisi watu wa kubeti wangeacha kazi, kwa sababu mganga angekuwa anaua kila kitu, alafu kisha sisi tunacheki kwenye mkeka, alafu mambo yanakaa fresh kabisa. Sasa hiyo ndio mipango ambayo waliipanga pamoja na Nurati waende kule. Lakini sasa kama wangemtumia huyu ambaye ni Mchuchu, ambaye ni mpenzi wa Abduli, na hisi wangeweza kufanikiwa, ni vile tu wameogopa. Sasa ni kipi ambacho kimesababisha aogope? Ni kwa sababu moja tu ya mzee Simon Wambura, yeye ana vipengele vingi sana. Sasa tukiachana hao ni kwamba Mchuchu pia tukirejea kwake kwa sasa hivi kuna hali ya sintofahamu. Kwa sasa hivi Abduli amemuona kama ni mtu wa ajabu, kwa hivyo kaamua sasa liwalo na liwe, akiamua aje kuishi, akiamua abaki huko. Sasa wakati huo hayo yote yanajiri ni kwamba yule jirani na yeye kwa sasa hivi kaona aanze mazoea. Kwa hivyo kile ambacho kilikuwa kikiendelea kipindi kile ambapo kulikuwa kuna mazoea au uhusiano wa karibu, basi kwa sasa kinakwenda kuibuka. Maanake kwa sasa hivi basi kutokana na Nurati kuleta mishauo mingi, basi moja kwa moja, sio kwa Mchuchu, huyu ni Mchuchu. Kutokana na Mchuchu kuleta mishauo mingi, basi moja kwa moja jirani anakwenda kuchukua nafasi. Kama ulivyoona alikuwa akimchana nywele Kasongo, hii ikimaanisha kwamba anamjali, ya kitu ambacho kikifikiria kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Abduli, basi anaona kwamba huyu ni mwanamke pekee mzuri ambaye kwa upande wake binafsi anaweza akapata nafasi ya kuweza kuwa naye. Kwa hivyo tukiachana hao ni kwamba lazima kuna kitu kiweze kutokea, na hilo ndilo ambalo linalokwenda kujiri. Sasa Cheupe kakasirika sana, hataki kabisa kumuelewa mama yake kwa sababu ya namna mambo yanavyokwenda. Kweli ni kwamba ndo hivyo. Sasa pia kule kwa majamaa waliotaka kudhulumiwa pia mambo ni mazito. Sasa tuachane na hayo, tuje kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kasongo pamoja na mzee Simon Wambura. Sasa issue ni kwamba kwa sasa hivi Kasongo anawazumu tu, na ukweli ni kwamba hajakubaliana nao, bali anacheka tu kufurahia. Lakini sasa kuna kitu anakiwaza kichwani kwamba je, anataka aweze kuwakubalia alafu acheze nao kiakili, kwa sababu Kasongo anamjua vizuri sana na anajua kabisa nia yao hapo ni ipi, lengo lao ni lipi. Hicho ndicho kitu ambacho wamekisahau. Jamaa kadanganya kwamba kaacha utapeli, lakini kumbuka Kasongo anaona mbele, anaona mipango yake yote. Kwa hivyo hilo ndilo balaa. Kwa leo sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante sana na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section.
We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mbalamadi aliwaambia kwamba ni bora wasiingie humo ndani, manake wasubirie hadi itakapotoka kuliko kuingia humo ndani, balaa itakalowakuta basi itakuwa ni noma noma. Sasa mama mtu akasema kwamba mimi nina uzoefu mkubwa alafu mimi ni mkubwa, kwa hivyo akawa ameingia ndani akapotea pale. Lakini cha ajabu ni kwamba katoka mle mbio sana, mbio mbio mbio, anakimbia kinomanoma. Sasa mambo ni mengi kinomanoma. Sasa huku kuna vita nyingine mpya, hasa kwa upande mzima wa huyu Mbalamadi na wenzake hapo, maana yake tayari wamejua kabisa kwamba kitu ambacho Mbalamadi anakizungumza ni cha kina ukweli ndani yake. Kwa hivyo inabidi waweze kukaa chonjo, wajipange, wahakikishe wanapambana na huyu ambaye ni Kasongo. Kasongo kama alivyofanikisha kuweza kurudisha uwezo mzima wa huyu ambaye ni Misondo, kwa hivyo inamaanisha kwamba ana nguvu nyingi sana ambazo hata wakina Odo hawaingii ndani. Sasa kwa tamaa zake Odo akifahamu kwamba Kasongo ana nguvu nyingi hivyo, si atataka na yeye aweze kumuibia hizo nguvu aweze kumpatia mtoto wake, balaa zito ndilo litakalo kwenda kumkuta. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na imani kubwa una hamu sana ya kuweza kujua kwamba ni kipi hasa kilichomfanya akimbie. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi bonyeza neno sasa, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuweze kuanza uchambuzi moja kwa moja tukiangazia vitu vingi sana ambavyo vimevujiri, lakini kitu kikubwa zaidi ni kufahamisha ni lipi hasa au ni yapi hasa ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Sasa ukiangalia moja kwa moja kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba mwanzo kabisa Odo alikuwa amefanikisha, alikuwa amehakikisha anatengeneza dawa ambayo zindiko ambalo hakutakuwa na mtu yoyote yule ambaye atahakikisha kwamba anamtoa Misondo katika ile hali yake, kitu ambacho hakujua kama kuna siku moja ambayo Misondo atakuja kupona. Sasa akatengeneza ile dawa hasa kwa upande mzima wa mama Misondo, kaenda kumchukua huyo mganga wao. Sasa mganga wao ambao wamekuwa wakimtumia kila siku tena wote wawili, ndio wale yule yule aliyekuja kumtumia. Sasa yule mganga ni kwamba uwezo wake bado ni mdogo, nguvu zake bado ni kidogo. Kwa hivyo kitu hicho kimeweza kusababisha moja kwa moja hali iweze kuwa tofauti na jinsi ambavyo walivyofikiria, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo walivyopambana, lakini wameweza wakashindwa. Sasa issue ni kwamba issue nyingine ikaja baadaye, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Misondo, wakati amekaa zake pale nje yule kivuli chake. Kwa hivyo wakati amekaa zake pale nje ni kwamba ikatokea bahati nzuri hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kasongo, kama pita pale bahati nzuri, kisha akapata nafasi ya kuweza kumuokoa. Kwa hivyo akapambana kuhakikisha nguvu zake zinarudi. Kwa hivyo Misondo akapona, sasa hivi yuko fresh kabisa na mama yake akaweza kuwa vizuri. Sasa je, ni kitu gani ambacho hasa aidha umefurahia swala hili la Misondo kuweza kupona? Dondosha maoni hapo chini tuambie kwenye comment kama pia wewe ni miongoni mwa watu ambao umefurahishwa na swala hili la Misondo kuweza kupona. Kama kweli umefurahishwa na swala hili, basi usisite kutuambia kwenye comment hapo. Dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako binafsi kwamba je, swala hili umelipokeaje la swala zima la Misondo kuweza kupona na kurejea katika hali yake ambayo hapo awali alikuwa akihangaika sana. Je, umelipokeaje hili swala? Tujuze kwenye comment hapo chini, alafu kisha tuambie ni kitu gani hasa unatamani kiweze kufanyika, mambo yaweze kwenda shwari kabisa na vizuri. Sasa ukiachana hao ni kwamba kwa upande mzima wa Odo hafahamu kabisa kipi ambacho kinachoendelea. Manake yule mama Cheusi hajui haswa ni kipi hasa ambacho kinachoendelea, yani kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda kwa sasa, hajui hasa kama Misondo kasharudishiwa nguvu zake. Atakuja kujua jua limeshazama na kushtuka zaidi na kuanza kujiuliza kafanyeje, imekuwaje kuwaje. Sasa tukiachana huko, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo hasa kwa upande mzima wa pale nyumbani kwa Dubu ambaye ni Abduli. Sasa pale nyumbani bana, yule Mchuchu ambaye ni mpenzi wake, kama alivyomwahidi kwamba anataka wale watoto waondoke, ndio hivyo kaja kusimamia msimamo wake. Sasa hili swala mbeleni, Kasongo atakuja aliingilie kati, na baada ya kuliingilia kati basi mwafaka utapatikana, kitu ambacho kiufupi hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Dubu Hapendi kabisa au hataki swala hilo liweze kujiri, kwa sababu anaelewa kabisa namna gani kwa upande wake kuna vitu ambavyo anaviona haviko sawa. Kwa hivyo hawezi kukubaliana na swala hilo la hawa machalii waweze kuondoka. Kwa hivyo ndivyo hivyo. Sasa kwa upande mwingine pia Misondo kama kawaida ameweza kupona. Sasa mzee wake anakuja anafikiria vile vile kwamba ni kama alivyozoea, kitu ambacho kumbe ni tofauti kabisa. Sasa anakuja pale anahakikisha anaongea naye na nini, kumbe anajikuta Misondo kashapona na anajielewa kabisa kwa sasa hivi, kitu ambacho kinampa wasiwasi mkubwa sana. Hadi hapo haamini kilichotokea, manake bado anaona kama vile ni kibarua kizito sana, haamini. Sasa tuachane huko, je, tuongelee issue nyeti kabisa ambayo kwa sasa huyu ambaye ni Mbalamadi ameamua kujiingiza huko baada ya kutoka jela, masuala ya bangi na nini, kamua sasa hivi aweze kuingia kwenye masuala mazima ya haya ya nani, kaingia kwenye masuala mazima ya uchawi. Je, atatoboa kwenye mambo ya uchawi? Atatoboa kwenye mambo ya uchawi? Sasa kakutana na majamaa wake wenzake hao ambao hawamjui Kisongo, hawajui kibarua cha Kasongo ni nini. Ama hakika hilo ni balaa. Sasa yanao kwenda kuwakuta huko ndio watajuta, watajuta kinoma noma. Sasa issue ni kwamba hawa mwanzoni kabisa walikuwa hawamwamini kabisa huyu Mbalamadi. Sasa walijua ni trick tu ambazo kwa upande wake yeye ameamua azitumie hasa binafsi yeye. Kwa hivyo wakaona ni vyema walau wakajaribu moto, yani wakatume mauchawi yao pale, wakaone kama ni lipi ambacho mashambulizi gani aidha yatatumwa au ni kipi hasa ambacho kitakachotokea. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo liliweza kuwapeleka moja kwa moja waweze kuona ni kipi hasa ambacho kitakachojiri au mambo gani ambayo yatakayotokea. Kwa hivyo wamekwenda pale kirahisi tu na nini, lakini sasa kitu cha kitofauti ni kwamba Mbalamadi pale anapajua kabisa vizuri na anajua hasa sheria zake na nini, anajua moto mzima pia wa huyu ambaye ni Kasongo. Kwa hivyo hakutaka kuwaficha, ni aliona ni bora aweze kuambia tu ukweli reality kwamba pale moto ni mzito sana. Kwa hivyo alichokifanya ndio hivyo, lakini wao wakakaidi, yani wakafikiria ni masiala alichokuwa akiwaambia. Kwa hivyo kama ameingia ndani wakakimbizwa. Sasa kichomkimbiza pale tu sio kwamba ni Kasongo alikuwepo, bali ni nguvu tu ambazo zipo pale, ambazo hizo nguvu basi zimemfanya ashtuke sana na aweze kukimbia moja kwa moja. Sasa je, baada ya hapo wanakwenda kufanyeje? Kwanza kabisa wanakwenda kuandaa mashambulizi mapya na kutafuta nguvu zaidi ili kusudi kuweza kuona ni kipi kitajiri. Lakini pia kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Mbalamadi, na yeye pia anakwenda kutafutiwa dawa na yeye pia aweze kuwa miongoni mwa wachawi ili kusudi kuweza kuhakikisha mashambulizi yanakuwa ni makubwa kinoma noma. Hili ni balaa zito. Basi nikusiendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha tu unakuwa wa kwanza kupata zile updates kamili, hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hiyo ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kubonyeza neno subscribe. Niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Mbalamadi aliwaambia kwamba ni bora wasiingie humo ndani, manake wasubirie hadi atakapotoka kuliko kuingia humo ndani, balaa itakalowakuta basi itakuwa ni noma noma. Sasa mama mtu akasema kwamba mimi nina uzoefu mkubwa alafu mimi ni mkubwa. Kwa hivyo akawa ameingia ndani akapotea pale. Lakini cha ajabu ni kwamba katoka mle mbio sana, mbio mbio mbio, anakimbia kinoma noma. Sasa mambo ni mengi kinoma noma. Sasa huku kuna vita nyingine mpya hasa kwa upande mzima wa huyu Mbalamadi na wenzake hapo, maana yake tayari wamejua kabisa kwamba kitu ambacho Mbalamadi anakizungumza ni cha kina ukweli ndani yake. Kwa hivyo inabidi waweze kukaa chonjo, wajipange, wahakikishe wanapambana na huyu ambaye ni Kasongo. Kasongo kama alivyofanikisha kuweza kurudisha uwezo mzima wa huyu ambaye ni Misondo, kwa hivyo inamaanisha kwamba ana nguvu nyingi sana ambazo hata wakina Odo hawaingii ndani. Sasa kwa tamaa zake Odo akifahamu kwamba Kasongo ana nguvu nyingi hivyo, si atataka na yeye aweze kumuibia hizo nguvu aweze kumpatia mtoto wake. Balaa zito ndilo litakalo kwenda kumkuta. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na imani kubwa una hamu sana ya kuweza kujua kwamba ni kipi hasa kilichomfanya akimbie. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi bonyeza neno sasa, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuweze kuanza uchambuzi moja kwa moja tukiangazia vitu vingi.